Mungu mtakatifu, muumba mbingu na nchi, asante mno kwa saa hii njema ambayo umetukusanya chini ya dari ya nyumba yako. Tunakushukuru mno kuwepo kwako na kwamba utayari kusema nasi kama watoto wako na mali yako. Asante kwa mkono wako wenye nguvu na wokovu mkuu uliotupa. Na sasa sema nasi kama mali yako, jidhihirishe katikati yetu, kutana na kila haja ya mmoja mmoja. Wewe unayemfahamu kila mmoja, na kamwe hutampita kama atakuwa tayari kuweka moyo wake kwako, maana umejaa tele. Jina lako litukuzwe, tembea katikati yetu. Roho Mtakatifu, chukua nafasi, kutana kila hitaji, sema na kila mmoja, tutie nuru, tujenge, tuimarishe, tukuze, tuumbe, tufinyange, tufanane nawe katika jina la Yesu. Shetani hana nafasi katikati yetu. Utukufu wako ufunike mkutano huu. Asante kwa jina la Yesu. Mito ya Roho Mtakatifu ifurike na kumiminika juu ya kila mmoja. Utukufu ni wako Mfalme, na sifa na heshima na mamlaka na enzi katika jina la Yesu Kristo. Amen. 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 Tupiga makofi, unaweza kukaa pale chini. Kazi na matokeo ya neno la Mungu katika maisha ya mwanadamu. Tunaishi, tunatembea na tupo kwa sababu ya neno la Mungu. Biblia inasema dunia hii yote imeshikiliwa na inalindwa kwa neno la Mungu. Kwa maana hiyo wanadamu wote wako salama, wanaishi kwa sababu ya ulinzi wa neno la Mungu. Amen. Neno la Mungu linashikilia kila kitu, na bila hilo hatuko salama. Nitasoma maandiko machache kwa haraka alafu baadaye niendelee. Katika Waebrania 12 sura ya pili mstari ule wa 12 na Zaburi 107 mstari wa 20 na Zaburi 147 mstari wa 18. Kama maandiko ya msingi kwa mafundisho haya, nazungumza sana matokeo au kazi ya neno la Mungu na matokeo yake katika maisha ya mwanadamu. Mwanadamu yeyote, au anamjua Mungu au hamjui, vyovyote vile, lakini neno la Mungu linamhitaji, linamfaa. Waebrania 12, Waebrania 2 mstari wa 12. Maana neno la Mungu li hai, tena lina nguvu, tena lina ukali kuliko upanga wowote ukatao kuwili, tena la choma hata kuzigawanya nafsi na roho na viungo na mafuta yaliyomo ndani yake, tena lijepesi kuyatambua mawazo na makusudi ya moyo. Lijepesi kutambua mawazo na makusudi ya moyo wa mwanadamu. Katika Zaburi ile ya 107 inazungumza bado juu ya neno la Mungu, mstari ule wa 20, Biblia inasema hulituma neno lake, huwaponya, huwatoa katika maangamizo yao. Hulituma neno lake, huwaponya na kuwaondoa katika maangamizo yao. Mungu analituma. Zaburi 147 na mstari ule mmoja tena wa 18. Ulituma neno lake na kuviyeyusha, huvumisha upepo wake, maji yakatiririka. Hulituma neno lake na kuviyeyusha vinavyoweza kuyeyushwa. Ili ni neno la Mungu.
Unaweza kuona Mungu anapoweza kulituma neno lake, anasema huwaponya anapolituma. Na Mungu anapolituma neno lake analituma kwa vinywa vya watu. Anapolihubiri Mungu analituma. Hata asubuhi ya leo analituma. Analituma kwa mtu. Na kama wewe ni mtu, Mungu analituma neno hili kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Na anasema anapolituma huwaponya katika maangamizo yao, huwaponya. Unaona? Kwa kama neno litaanguka kwako, lina kusudi la kukuponya. Lina makusudi ya kutenda jambo fulani kwa maisha yako ambalo Mungu anajua unahitaji utendewe. Na hata kama unahitaji katika moyo wako, basi Mungu analituma neno lake asubuhi ya leo kwake. Kwa sababu neno la Mungu lina majibu ya mambo yote, linajua yote. Katika ile Waebrania 4 anasema li hai, tena lina nguvu, tena lina ukali kuliko upanga wao wote ukatao kuwili, tena linachoma na kuzigawanya nafsi na mafuta na viungo vilivyomo, tena lijepesi kutambua mawazo ya mtu na makusudi yake. Unaona? Kwa neno la Mungu ukisoma neno la Mungu ni kama unazungumza habari za mtu, uwezo wake, kazi zake, nguvu zake. Akifika mahali kwa mtu au popote hufanya jambo. Sasa neno la Mungu li hai. Neno la Mungu ni Mungu mwenyewe. Kwa maana nyingine, Mungu huja kwa mtu kwa kupitia neno lake. Kwa tunapokusanyika kusikiliza neno la Mungu, tunakusanyika kumsikiliza Mungu. Hatukusanyiki kumsikiliza mtu, isipokuwa mtu husema kama msemaji wa Mungu, kama spika inayotoa sauti, watu wasikie ambacho Mungu anatoa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa anapolituma anasema huwaponya wale ambao analituma kwao. Alafu linaondoa katika maangamizi yao. Alafu lina uwezo wa kuyeyusha au kubomoa au kuharibu kila kilicho kinyume na Mungu. Ndio maana unapokuwepo kanisani, tarajia kupokea majibu ya mahitaji yako. Usikae kanisani kama msikilizaji anayesikiliza habari za watu fulani wakati ulikuja kwa Mungu. Hakikisha kwamba nimekuja nikutane na Mungu, anitengeneze, anipe majibu, anifungulie milango, atende kile ninachopungua. Hilo ndio kusudi la neno la Mungu. Kwa hiyo neno la Mungu ni Mungu mwenyewe anayejifunua kwa maandiko matakatifu. Kama vile ambavyo ungesimama hapo ungemuona, lakini Mungu amejifunua kwa neno lake. Kwa kutembea katika neno lake. Watu waliandika neno la Mungu wakiwezeshwa na Roho Mtakatifu, watu wajue Mungu anataka nini toka zamani. Katika Kutoka sura ya 34 mstari ule wa 27 mpaka 28, Mungu anazungumza na Musa, anasema basi andika. Naona? Kwa waliandika mawazo ya Mungu, moyo wa Mungu, makusudi ya Mungu, mapenzi ya Mungu kwa watu. Mungu alimwambia Musa andike. Kwa maneno haya tunayosoma ni maneno ambayo Mungu aliwaambia manabii waandike, aliwaambia waandishi Mungu waandike, ili watu wasikie Mungu anasema nini kwao. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana maandiko yanasema, neno la Mungu linasema, neno la Mungu li hai, tena lina nguvu, tena lina ukali, sio mfu. Li hai, linaishi, linaishi, linapumua, lina uzima, linajua kushughulika na mambo ya mtu. Kwa wewe mwenye shida, ujue Mungu yupo asubuhi ya leo kushughulika na shida yako. Kutoka ile 34 mstari wa 27 anasema, Bwana akamwambia Musa, andika maneno haya, kwa kuwa mimi nimefanya agano nawe na pamoja na Israeli kwa mujibu wa maneno haya. Naye alikuwa huko pamoja na Bwana siku 40, na masiku yake hakula chakula wala kunywa maji, naye akaandika katika hizo mbao hayo maneno ya maagano, hizo amri 10. Andika, akaandika. Musa alikaa siku 40 usiku na mchana mbele za uwepo wa Mungu, aandike sawasawa na Mungu anavyotaka aandike. Kila alicho nacho Mungu moyoni mwake aandike. Sasa anasema hayo yaliyoandikwa, hayo huyatuma au ameyatuma kuponya. Ina maana kwamba hata kama mtu ni mgonjwa, hata asipoombewa kwa kuwekewa mikono, basi mradi tu anasikiliza maneno ya Mungu, akiyapokea yakaanguka moyoni mwake, yanasababisha uponyaji pale pale kabla hata hajaanza kuombewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa maana hiyo, hata napohubiri sasa unaweza kupona. Na nimeona watu wakiponywa wakati maneno ya Mungu yanaendelea kuhubiriwa, nguvu za shetani zinawaachia. Na ndivyo hata dhambi hufunuliwa, huwekwa peupe linapohubiriwa neno la Mungu. Mtu hujitambua ni mwenye dhambi. Unaona, linashughulika wakati ule ule. Kwa nini? Ni Mungu anasema moja kwa moja kwa mtu. Katika Ufunuo 1:9 tunasikia naye Yohana anazungumza, Yesu anasema haya maneno uyaandike, uyapeleke kwa makanisa. Unaona? Kwa hiyo maneno ya Mungu ni maneno kutoka Mungu yaliyoandikwa na watu, wamemwandika Mungu alivyo kwa watu, kwa ulimwengu. Ulimwengu mjuaje Mungu? Amejieleza kwa neno lake. Na ndio maana ukisoma neno la Mungu unaweza kukutana nguvu za Mungu yeyote. Haleluya! Mwanadamu yeyote akisoma neno la Mungu kwa kusudi la kutaka kujua Mungu anasema nini, lazima atakutana na Mungu. Lazima. Kwa nini? Kwa sababu neno la Mungu li hai, alafu lina nguvu lenyewe, linajitegemea. Nimesema ni Mungu anasema moja kwa moja. Kwa unaposoma neno la Mungu, maana unamsikiliza Mungu. Na ndio maana hata ukiwa na mgonjwa, ukiwa mgonjwa, unaposikiliza sasa, maana yake neno la Mungu linaingia kuponya pale pale. Anasema ulituma kuponya, kuwaondoa katika maangamizi yao, kuwatoa katika uharibifu. Maana shetani kazi yake ni kuangamiza, husababisha ufanye mambo ya kujiangamiza, uishi maisha ya kujimaliza. Sasa neno la Mungu ukilisikia litakwambia usijimalize, usijiangamize, usijiue, usikate tamaa, uwe na moyo mkuu, niko pamoja nawe, sitakupungukia, sitakuacha, nitakuwa nawe tabuni. Hilo ni neno la Mungu linazungumza, ni Mungu anasema. Haleluya! Oh, huna sababu ya kuendelea kufikiri Mungu yuko wapi. Yupo hapa, yuko kwenye neno la Mungu. Sikia, pokea sauti ya Mungu, pokea uponyaji, pokea uzima, pokea wokovu, pokea afya, pokea mabadiliko. Mungu anasema na wewe. Haleluya! Kazi ya neno la Mungu linatia uzima au hai mpya katika maisha ya mtu. Uhai linatia uzima, uzima wa milele. Mtu akiwa na dhambi ni mgonjwa, ni mfu. Sasa neno linapoanguka moyoni mwake linamuhuisha, linamtia uzima, Linarejesha kilichopotea, linaumba. Kwa sababu mtu aliumbwa kwa neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini akafa kwa dhambi. Sasa neno la Mungu linahuisha, linafufua. Ndio maana lazima lihubiriwe ili wafu wafufuke. Waliokufa dhambini wafufuke. Walioharibiwa na dhambi wahuishwe, waponywe, warudi katika uzima wa kimungu. Waanze na ushirika na Mungu wao, sema amen. Waanze kushirikiana na Mungu waliyekuwa wamekosana. Huwa neno la Mungu linamrudisha mtu, linatia uzima ndani yake. Ndio maana katika Waebrania tumesoma anasema lina uhai, li hai tena, alafu sio hai tu, lina nguvu za kupambana. Lina nguvu ya kupambana na nguvu ya dhambi, nguvu ya shetani. Kwa neno la Mungu ni utajiri wa Mungu kwa mwanadamu, ni afya, ni uzima. Haleluya! Asubuhi ya leo neno la Mungu linahubiriwa kuumba kitu ndani ya mtu, kufanya mabadiliko kutoka ujinga kuja kwenye akili nzuri, kutoka uharibifu kuja kwenye uzima na akili njema na uzima, kutoka katika kutokujua ujue kwamba Mungu ni mwema. Ameituma neno lake hili duniani mote, mwanadamu asiangamizwe na shetani. Haleluya! Mwenye dhambi utubu dhambi uziache, ndio kusudi la Mungu amelituma. Haleluya! Na Mungu anapokuleta kanisani, manake anataka azungumze nawe, kwa sababu hataki kuangamia kwako. Anasema yeye hataki mtu yeyote apotee, bali wote wasikie imani, wafikie uzima, wafikie wokovu. Wokovu. Wokovu ndio maisha ya mtu aliyeumbwa na Mungu duniani baada ya kuja Yesu. Kukaa katika nje ya wokovu ni maangamizi ya mtu. Alafu maandiko yanasema anaangamizwa kwa kukosa maarifa. Alipaswa kujua kwamba Mungu ameleta nuru duniani, ameleta neno ambalo ni taa. Daudi anasema neno lako ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia yangu. Manake nisijibamize tena, nisionewe tena, nisigonge gonge kwenye visiki, niweze kuona jinsi ya kutembea, kuishi katika ulimwengu umejaa mashimo, niweze kutembea sawa sawa, nisitumbukie tumbukie. Sema amen. Nisijikwae kwae. Neno la Mungu ni taa, mwanga wa njia ya maisha, njia ya kumwishia Mungu, njia ya kuishi salama duniani, njia ya kushinda dhambi, njia ya kuweza mambo, njia salama. Haleluya! Na Yesu asifiwe. Yesu anasema njia, kweli na uzima, njia salama, njia ya mafanikio. Ukilipata neno, umempata Yesu, umeipata njia. Alikuwa kwa mtu mmoja napenda kumtoleaga mfano. Huyu alikuwa Mganda, tuseme ni Mganda ndio, lakini baadaye alitangulia kwa Bwana. Alienda kusoma Canada kule. Aliposoma alirudi na uwezo. Nguvu ya Mungu ilimjia kwa nguvu kutoka huko. Akawa na wivu na nchi yake. Akasema nikirudi nitaenda kuhubiri Waganda wageuke. Alipofika alikuwa na neno moja, nimepata njia. Ndio ilikuwa neno lake kubwa. Sasa lilikuwa neno fupi lakini lenye falsafa pana. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimepata njia. Njia gani? Njia ya uzima, njia ya wokovu, njia ya ushindi, njia ya mamlaka, njia ya kufanikiwa, njia ya kuweza, njia ya kuishi, njia ya kufanya. Nimepata. Haleluya. Na alipoanza kuhubiri alikokota Waganda maelfu, kwa sababu alithibitisha kwao. Unajua watu hawana sababu ya kuangamia leo, ni kugeuka, kwa sababu njia imekuja, imepatikana, neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Kiasi cha kufanya usiishi katika uharibifu. Neno la Mungu limefunua maisha yanayofaa, maisha yanayostahili kuishi mtu aliyeumbwa na Mungu, mwanamke kwa mwanaume, msomi kwa asiyesoma, mwenye uwezo asiye na uwezo. Neno la Mungu ndio maisha. Hii ndio ramani, ndio kanuni, ndio manyo na nini ya kujua jinsi gani kuishi kwa ustawi na mafanikio duniani. Haleluya! Na katika maisha haya, katika neno hili kuna kila kitu. Neno limebeba, limesheheni vitu vyote. Lenyewe ni silaha za vita, lenyewe ni chakula cha uzima, lenyewe ni nyumba salama, lenyewe ni hekima zote, lenyewe ni maarifa yote. Neno la Mungu ni ufahamu wote. Neno la Mungu ni Mungu ndani ya mtu. Neno la Mungu ni Mungu katika akili zilizoharibika zipate kwa salama. Oh, haleluya! Katika kitabu kile cha Yohana 6 anazungumza juu ya neno hili, na aliendelee kuanguka juu ya mwenye shida. Hata kama moyo unaenda mbio uanze kunyamaza, lianguke pale, lipige na kunyamazisha. Yohana 6:30-63. Roho ndiyo itiayo uzima, mwili haufai kitu. Maneno hayo niliyowaambia ni roho tena ni uzima. Huyu Yesu anazungumza. Mwili haufai kitu, maneno niliyowaambia ni roho alafu ni uzima. Manake yana uhai, yana uzima. Huwezi kuyashika kama vile unakamshika mtu, au usije ukafikiri ni maandishi tu yako kwenye kitabu kinaitwa Biblia. Haya ni roho, ni pumzi ya Mungu. Amen. Neno la Mungu ni pumzi ya Mungu, ni roho ya Mungu. Kwa inatia uzima. Mtu alipoumbwa mwanadamu, Mungu akampulizia pumzi, alafu akawa nafsi hai. Sasa neno la Mungu ni pumzi ya Mungu, ni uhai. Linapoanguka katika moyo, linaanguka kwa uwezo ule wa uungu, wa uumbaji, kutia uzima, kuhuisha, kutengeneza, kama alivyoumbwa mtu akawa nafsi hai, yule aliyekuwa dongo lisilo na uzima, Mungu alipopulizia akawa nafsi hai. Sasa Yesu anasema maneno anayosema ni roho tena ni uzima. Sio maandiko ya kawaida kama magazeti. Yana uwezo ndani yake, yana nguvu ya uungu, ni Mungu mwenyewe. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana. Linaharibu nguvu ya dunia au dhambi katika maisha ya mtu. Neno hili lina uwezo wa kuharibu, na asubuhi ya leo liharibu nguvu yoyote ya dhambi kwa yeyote ambaye bado dhambi ziko ndani yake hajaokoka. Kwa jina la Yesu lianguke kwake, libadilishe, limuumbe awe mfano wa Mungu kweli kweli, ndani na nje. Bwana Yesu asifiwe sana. Liuishe, liumbe, ni roho, ni uzima. Linaharibu nguvu ya dunia ya dhambi. Ndio maana nimesema kwamba neno la Mungu ndio linashikilia dunia, la sivyo shetani angeshamaliza watu kama si neno la Mungu. Lakini neno la Mungu lipo, linatunzwa, dunia haichakai kwa sababu neno la Mungu linatia uzima. Vitu vinaota, tunalima, tunapanda, kwa sababu neno la Mungu linatia uzima. Na ndio maana mtu aliokoka lazima aone uthamani wa neno la Mungu maishani mwake.
Na akishagundua thamani hiyo, atashinda nalo kama rafiki wake wa kifuani. Atalisoma usiku na mchana kwa kulitafakari. Hataliacha akashinda bure siku nzima. Atahakikisha kila anapolala amepitia neno la Mungu. Haleluya. Kwa nini? Ni uzima, ni usalama, ni ulinzi, ni afya. Alafu linavunja kila kilicho cha shetani. Linampa mtu mabadiliko ya uungu, linamfinyanga. Zinarekebisha tabia. Unaona? Ndio maana unapolisoma sasa linakutengeneza, linakuumba, unakuwa na maisha mazito yenye kilo, yenye krimu, yanayotia afya katika mifupa ya kiroho. Unakuwa na misuli imara ya kumsukuma shetani. Lakini bila neno la Mungu ndani unakuwa mwepesi. Kila kitu chepesi, maneno mepesi. Chochote unachofanya chepesi hakina uzito kwenye mizani ya Mungu. Lakini neno la Mungu unapolisoma unakuwa na uzito wa kiroho. Kwa sababu unakula uhai, cream ya Mungu. Unanyonya kifuani kwa Mungu. Unakula maziwa. Biblia inasema, maandiko yanasema, yatamanini maziwa ya akili yasiyogoshiwa, ili kwa hayo mpate kukulia wokovu. Kama mmoja kwamba Bwana ni mwema, mwendee yeye, jiwe kuu la pembeni lililokataliwa na waashi, lakini ni jiwe la msingi, na kila anayelitegemea hata tahayarika, yani hataona aibu, hatafadhaika, atajisikia fahari, atasikia anajiamini, kwa sababu ni neno la fahari, ni neno la sifa, ni neno lenye mamlaka. Na huyu ndio maana akitamka vitu lazima vitokee, kwa sababu kuna nguvu ndani yake ya neno la uzima. Na kula kwa Mungu, ananyonya kifuani kwa Mungu. Na Mungu ni uzima, ni afya, ni nguvu, ni uweza. Unajua Mkristo hatakiwi kuwa mwepesi mwepesi. Anataka kutembea akiwa na sifa za kimungu, heshima ya kimungu, fahari ya kimungu, ili ulimwengu ushawishike kumfuata. Useme huyu ana nini? Kumbe amejaa mafuta ya kimbingu, ana uwezo wa kifalme kutikisa ulimwengu wa dhambi na kusimamisha ufalme wa Mungu duniani. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwandishi wa Ibrania anasema tunapokea ufalme usioweza kutetemeshwa. Ufalme usioweza kutetemeshwa, nguvu zisizoweza kutishwa na nguvu za shetani, uwezo usioweza kutishwa na misukosuko ya shetani. Hata ungesukosuko unatembea tu. Haleluya! Hata ukisongosongo unatembea tu. Hata shetani akiwa mbele akitisha, anashangaa unaenda tu. Mwisho anapisha pembeni, anasema huyu atanisaga saga huyu. Lakini unakuwa mshirika mwepesi mwepesi, kwa sababu Biblia kwako ni adimu. Sawa sawa na mtu asiyekula chakula atakuwa dhaifu tu, hana afya, hana stamina. Hata shetani akikohoa ataanguka tu. Lakini akijaa mafuta, hata shetani akikohoa mpaka mlangoni, ataendelea kulala usingizi. Bwana Yesu asifiwe. Hata kitisha ataendelea kutisha. Ndio vita niliwaambia siku nyingine kwamba wengine wanapoanza kupita kwenye majaribu wanaanza kunungunika. Huna sababu ya kunungunika. Hayo ndio maisha ya watakatifu, na ndio maisha aliyoishi Yesu. Yesu aliishi maisha ya misukosuko na shetani kila siku. Akifanya mkutano hapo, wako wanaomfuatilia. Anasemaje leo? Alafu wengine wanasema leo hajanena mtu mfano wake. Maneno yake ni ajabu, pepo zinakimbia hovyo hovyo. Pamoja na kwamba tulimsonga songa, hamna wala hatetereki, yumo tu.
Tunafikiri kesho ataamua ataenda kuhubiri, ameamka tena na hubiri wapi? Galilaya leo. Mbona jana tulitaka kumporomosha kwenye leo yuko Yerusalemu. Nje hadharani tu anahubiri. Mbona tumemtukana kwamba wewe una Beelzebuli pepo? Vipi hajakata maa, yupo tena ndio amechaja. Kwa shetani, Yesu alimuona shetani kama mlevi tu anapiga kelele njiani humo. Amelewa leo anapiga mwancha apige kelele, utamzuia mlevi? Si ukimzuia mwisho atakutapikia tu. Mwache tu apige kelele, uendelee na shughuli zako. Endelea na kazi yako. Unafikiri wokovu hapa ni mahali ambapo pa misukosuko? Maandiko yanasema dunia yenyewe inapiga kelele, inalalamika, inatazamia kwa shauku kubwa lini wana wa Mungu watatawala pamoja na Kristo. Ina shauku kuona wana wa Mungu, ahadi inatimia ya kutoka katika mwili wa misukosuko, kutoka katika dunia iliyoharibika itakayokunjwa kama karatasi, alafu itupwe kwenye moto iwake, na anga ipromoshwe, ifanywe mbingu mpya na nchi mpya ambayo haki yakaa ndani yake. Hii dunia haina haki, haina salama, imeharibiwa na dhambi, inakaliwa na mashetani na mapepo na mizimu. Kwa hiyo usishangaa unapita, lakini la kushangaa, la kushukuru ni kwamba unapita katikati. Ni sawa sana vile ungemwona ng'ombe aliyenona mzuri, alafu unapita katikati ya simba 1000, alafu unapita salama. Bwana Yesu asifiwe. Masimba anabaki tu kugusa, ile mgonga gonga tuna midomo kwenye mwili, lakini hawezi kung'ata. Yamefungwa kwa jina la Yesu. Kwa shetani hata kama yupo na unguruma anatisha, usiogope, ni shetani. Maandiko yanasema kama simba aungurumaye. Neno la Mungu linasema uwe hodari na moyo wa ushujaa. Uwe hodari. Uwe hodari, sema amen. Uwe hodari, usibabaishwe na dunia inapobadilika. Macho yako yakaze kwa Yesu. Unakokunywa, Bwana Yesu asifiwe sana. Unakula kutoka kwa Yesu, unakula. Anasema maneno haya ni roho tena uzima. Muendelee kunywa. Sasa sikia Yeremia anasemaje 23 ule mstari wa 29. Anasema neno la Mungu, sikia neno langu, anasema je, neno langu si kama moto? Huyu ni Mungu anasema, asema Bwana, kama nyundo. Je, neno langu si kama moto, asema Bwana, na kama nyundo ivunjayo mawe vipande vipande. Hii ndio nguvu ya neno liliopo. Lazima livunje vunje tabia mbaya. Ngome alizopanda shetani aliyojenga, amejenga tabia mbaya katika akili, katika ufahamu, katika moyo. Hata katika moyo wa mtu shetani amejenga. Maandiko yanasema moyo una ugonjwa wa kufisha, nani awezaye kujua? Lakini neno la Mungu likianguka kwenye moyo ule, linabomoa bomoa, linavunja vunja tabia mbaya na moyo wa kishetani, linaukamata moyo, linauvunja vunja vunja, linaufanya moyo mpya, roho mpya. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana Mungu anaandika, anasema ataandika sheria zake kwenye vibao vya moyo. Maana moyo wako utakuwa na habari njema za Yesu badala ya kuwa na habari mbaya za shetani. Badala ya kuwa na mawazo machafu, uadui, ugomvi, wivu, fitina, faraka, uzushi. Sasa neno la Mungu likianguka linabomoa vyote, linavunja vunja, linaharibu na ponda ponda, alafu Roho Mtakatifu anafinyanga finyanga. Unatokea moyo mpya, roho mpya ndani yake, moyo wa kumcha Mungu. Ndio maana hata kama unajua, kama tabia unakaa kanisani miaka yote hubadiliki, maana yake wewe ni jiwe Kama mzee wangu alivyokuwa anasema, ni kama likiazi ambalo haliivi. Ulete hata makaa ya moto linabaki linalia tu. Alafu chukue ukali, hamna. Wanyakyusa wanasema linagujuka gujuka. Yaani alilainiki kuwa unga. Bwana Yesu asifiwe sana. Uwe na moyo unaolainika, moyo uliopondeka, ulio tayari kurekebika, kubadilishwa, kugeuzwa kuwa mali ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Moyo mwanana, moyo laini, moyo unaofundishika, unaonyeka, unatengenezeka, unalainika, unapokea tabia za kimungu. Unaanza kumdhihirisha maishani mwako Mungu. Watu wanaanza kuona tabia za Mungu: utu wema, fadhili, uaminifu, uvumilivu, imani, kiasi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu ndio kazi ya neno la Mungu, maana amelituma. Hata asubuhi leo nalituma kwamba yule asiyelisoma na Mungu alisome sasa, aanze kuliishi. Tuko pamoja? Kwa sababu linafanya mabadiliko katika maisha ya mtu. Kwanza linaharibu uharibifu wa shetani, afu linajenga maisha mapya. Linavunja nguvu za giza, linazitupa nje. Linaleta maisha mapya. Sasa ni kama nyundo. Alafu neno la Mungu linaumba maisha mapya kama nilivyosema. Maisha mapya. Maisha mapya. Katika Yohana 1:1-3 anasema mwanzo alikuwa kwa neno, na neno alikuwa kwa Mungu, vyote vilifanyika kwa huyo, pasipo yeye hakufanyika chochote kilichofanyika. Ndani yake ndimo ulikuwemo uzima, na uzima uliwapa watu uzima ndani yake, na ule uzima ukanuru kwa watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Alafu katika Wakolosai 1 nazungumza kazi na matokeo ya neno la Mungu katika maisha ya watu, ili uone umuhimu wa neno la Mungu maishani mwako, na kanisa litambue utajiri tulioachiwa na Yesu Kristo, neno la Mungu. Wakolosai 1:16 anasema, kwa kuwa katika yeye vitu vyote viliumbwa, yani huyo neno au Yesu Kristo, maana Yesu Kristo ni neno. Kwa kuwa katika yeye vitu vyote viliumbwa, vilivyo mbinguni na vilivyo juu ya nchi, vinavyoonekana na visivyoonekana, ikiwa na vitu vya enzi au sultani au enzi au mamlaka, vitu vyote viliumbwa kwa njia yake na kwa ajili yake. Naye amekuweko kabla ya vitu vyote, na vitu vyote hushikamana katika yeye. Unaweza kuona siri moja hapo, vitu vyote vinavyotamanika kwa watu, vizuri vinavyofaa kwa mtu, vinashikamana katika yeye. Unaona? Vinashikamana katika yeye. Ndio maana nimewaambia kwamba mara nyingi nimewaambia kwamba ukimshika Yesu vizuri umepata vyote. Kwa nini? Kwa sababu vyote vinashikamana katika yeye. Manake nje ya Yesu ni hasara tupu. Utavipata vya uharibifu. Lakini ukitaka vyema vinavyofaa kwa maisha yaliyoumbwa, vya maisha ya mtu aliyeumbwa kwa mfano wa Mungu, ni vile vinavyopatikana katika Yesu. Sasa vitu vyote vyema unavyoviona vyema, iwe akili nzuri, iwe akili nyingi, maarifa, ufahamu, iwe ni utajiri, iwe ni heshima na nini. Hapo tumesoma nasema vio vya enzi, hata vio vya kimamlaka. Kwa maana nyingine pia hata mamlaka yenyewe, hata ukuu wenyewe. Sio kwenda kwa mganga wa kienyeji ukavikwe hirizi. Ukija kwa Yesu vitapatikana.
Ujaona Yusufu alitoka gerezani mpaka kiti cha enzi. Unaona? Kwani Yusufu alisoma shule gani kule Misri? Wala hawakumjua, wala hawakusema chuo. Wangekaa wangesema kwenye baraza ile kwamba huyu Yusufu, Mheshimiwa Farao, ndio hatujawahi kukutana kwenye chuo chochote wala shule yote hapa. Huyu ni mgeni, hawezi kuchukua mamlaka hii. Hakuna aliyesema. Kwa nini? Kwa sababu Yusufu alitembea kwa mamlaka ya kimungu inayofunga vinywa vyote kwa kazi za Mungu katika maisha ya mtu wa Mungu. Maisha safi, maisha hodari, maisha yenye uwezo yatoka kwa Mungu. Yeyote anayemcha Mungu kwa moyo wa dhati na uaminifu atakuwa mtu wa ajabu katikati ya watu. Atasababisha mambo ya kipekee. Lakini ule udhaifu wa kujiendekeza, tumefanya vitu, tumeonja onja tu, kama umeonjesha umelambisha na kidole asali. Alafu natoka hapo, nimekula mwenzenu asali leo. Yaani nimekula asali kweli. Wakikuuliza ilikuwa kwenye kikombe au kwenye ndoo? Amenilambisha kwenye kidole. Vitu vingi tumepata ni vile vya kulambisha tu, kwa sababu ya kuto kujitoa, commitment kwa Mungu, moyo wa kujiachia, alafu kumwamini Mungu kwa dhati kwamba nitatembea kwa Mungu, nitaishi kwa Mungu, nitatembea. Usikie hapa, sikia tuposoma ile andiko kama ulikuwa unafuatilia, alipokuwa anamwambia Musa, anasema andika, haya ni maagano, mkataba. Nafanya mkataba na Israeli. Na ukielewa mkataba ni wa kisheria. Ili utangue mkataba mpaka iweko sheria nyingine ya kutangua. Sasa Mungu anasema nafanya mkataba na Israeli, washike maneno haya ndio uzima wao. Bwana Yesu asifiwe sana. Watembee katika haya ndio ushindi wao, ndio mafanikio yao, ndio ustawi wao. Sijui kama mnanielewa watu wa Mungu. Maisha salama, maisha ya mafanikio, maisha ya urafiki na Mungu, maisha ya kuona Mungu akutazame tofauti na mtu mwingine, ni maisha ndani ya mapatano naye, neno lake. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Na utashangaa lile neno lile, kwa nini ni kama Mungu anatupa maisha ya mtindo. Tuseme Mungu anatupa maisha yenye mtindo wa kuishi katika ulimwengu usioweza kuishika salama. Sasa anatupa, anasema haya ndiyo yatakayowezesha kuishi katika ulimwengu huu. Mkiyashika mna hakika hata kama kuna msukosuko haitawababaisha, hata kama kuna majaribu hayatawababaisha, hata kama kuna shetani hatawashinda, hata kama kuna madhambi hayatawashinda, hata kama kuna magonjwa hatawafanya mniache mimi, hata kama kifo kitatokea hakitawafanya mniache. Tuko pamoja? Tuko pamoja. Wokovu ni ushindi, sio wimbo wa mdomoni. Ni nguvu inayotembea Mungu duniani katika maisha ya watu, kumdhihirisha Mungu kwa matendo na maisha. Watu wamuone Mungu aliye hai kupitia kwa Mkristo, mwanamke kwa mwanaume, msichana kwa mvulana, katika mambo yote. Akiwepo kwenye ibada awe sababu ya kuchangia ibada ijaye utukufu. Unajua tunapokuja hapa, maandiko yanazungumza kanisa ni kama mwili wa Kristo, sawa? Au ni mwili wa Kristo, sio kama, ni mwili wa Kristo. Kwa tunapokuwa na ibada, manake tuna ibada moja yenye kuongozwa na Roho Mtakatifu mmoja au Mungu mmoja. Kwa wale wahudumu wa ibada wote wanaokuja kuabudu, wanaofanya nini, wanaofanya nini, kila mmoja ana sehemu ya kuchangia ibada hiyo hiyo iwepo na udhihirisho wa kipekee wa kiungu, na Mungu aweze kushuka hapo.
Wote wanapokuja wamekuja wamejiweka safi, hawana dosari katika mioyo yao, wamekaza mioyo yao kwa Mungu. Sema amen. Wanapofika hapa, chochote wanachofanya, kama ni kuimba, wote wanachangia kusababisha uwezo na udhihirisho wa Mungu katikati. Anayefanya chochote, kukaa kwake kuna wajibu fulani anachangia, amesheheni mafuta ya kiroho ambayo ni kama vile taa inaongojea tu iwashwe alafu kutoke mlipuko. Na ndio maana wanapoanza kuimba lazima kuwe na mlipuko wa nguvu za Mungu. Mungu apate kushuka katikati yao. Wasimbe kama sherehe, wasiabudu kama wako kwenye sikukuu fulani, waabudu na Mungu katikati yao. Mungu akijidhihirisha kwa ishara na maajabu katikati yao. Wagonjwa wakiponywa, wasiojaa Roho Mtakatifu wakijaa Roho Mtakatifu, wasiokoka wakitubu dhambi zao na kuziacha, wasiobadilika wakibadilika, waliokuja mioyo mizito warudi wakichangamka, waliokuwa wamefungwa wasikie vitu vinaachia, wanaanza kusikia huru. Wale ambao mioyo ilikuwa inaenda kasi wasikie moyo unatulia, anasikia shwari. Aliyekuwa na huzuni asikie burudiko. Maana maandiko yanasema nyakati za kuburudishwa kwake kwa kuweko kwake Yesu Kristo. Roho Mtakatifu alipokuja alileta burudisho duniani, mahali pa ukame, mahali pa jangwa, ambapo watu wanapita kwa ukame, kwa maumivu, wanakwaruzwa, wanaumizwa. Roho Mtakatifu amekuja kutia mafuta, kuganga, kuburudisha, kulainisha maisha, mwendo uwe mwepesi, njia iwezekane kutembea. Hata aliyekuwa dhaifu asikie mwepesi, aliyekuwa anaona maisha mazito asikie mepesi. Anapotembea asikie fahari ya Yesu Kristo, asikie mito ya Roho Mtakatifu inatembea ndani yake. Huo ndio wokovu. Nguvu ya Mungu ikitembea katikati yetu, Mungu akijidhihirisha katikati yetu. Yesu ndio maana amezungumza, tumesikia hata kwenye ibada ya asubuhi. Yesu alisema kwamba siku zimefika, saa imefika, waabudu halisi watamwabudu Mungu katika roho na kweli. Maana Mungu anawatafuta watu hao. Alafu anazungumza, wanifanyie patakatifu nipate kushuka katikati yao. Akishuka Mungu mahali kuna ndelemo za kashikashi za kumvuruga shetani. Akija aliye dhaifu tutashangaa, akitoka akipiga kelele na kutoka pepo. Aliyekuwa mnyonge tukashangaa anaanza kufurahi, uso na kunjuka. Kwa sababu Mungu atajidhihirisha kwa ishara katikati yetu. Kusudi la kushuka, Mungu anataka kujionyesha ana mabavu. Yeye ni Mungu, sio shetani tena. Maana watu wanakuja wana mawazo ya kuchoka, kushindwa, wamesongwa, wamepigwa, wameumizwa. Sasa Mungu anataka tukusanye, anatuvuta kila mmoja tukusanyike, alafu akishuka katikati yetu ajionyeshe mwenye nguvu kwamba hakuna shetani hapa, ni mimi nayetawala hapa, ni mimi nipo Mungu hapa, ni Mungu. Awemo katika moyo wako, awemo ndani ya moyo wako, awemo ndani ya moyo wako, awemo ndani ya moyo wako, uone furaha ya nguvu zake Mungu. Maandiko yanasema Mungu ndiye nguvu zetu na furaha yetu. Akiwemo ndani yetu tunasikia furaha. Tu wenye furaha daima. Sio maana yake tunacheka cheka au tunashangilia sana. Unaweza kuona tu kawaida kawaida, lakini ndani tuna kicheko. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuna furaha isiyoneneka. Maandiko yanasema furaha isiyoneneka ya kumjua Yesu, fahari ya Yesu, ukuu wa Yesu, nguvu za Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Zile nguvu huwa zina charge. Zikiona tu shetani mahali zinaanza kuchaji, zinataka kunyamazisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana nikaongea juzi kwamba tunakaribia kwenye mkutano, tunataka Wakristo ambao mioyo yao inawaka, kuhakikisha mtu yeyote Aliyepotea dhambini anapata wokovu. Amen. Kwa nini? Tuna nguvu ya Mungu, tumepewa Roho Mtakatifu. Tunasukumwa na nguvu ya upendo wa Mungu. Maandiko yanasema upendo wa Mungu unatubidisha. Maanake unatusukuma, unatushawishi, unatusukuma tufanye mapenzi ya Mungu. Unatusukuma tu, hata ungekaa unasukuma, maana umejaa upendo. Mungu aliupenda ulimwengu, maanake aliwapenda wenye dhambi watoke dhambini. Alichoonyesha Yesu ni kuwapenda, kwa sababu aliona kabisa hawa wameonewa, hawa wamezidiwa nguvu, hawa hawajapata msaidizi, lakini wakipata msaidizi watakuwa watu wa ajabu, watu ambao itakuwa fahari yangu, itakuwa ufalme wangu, utawala wangu. Maana utawala wa Mungu ni watu wake watakatifu waliooshwa kwa damu ya Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana Mungu anatutuma twende ulimwenguni kote. Tusikae, tusibaki kujibariki makanisani, tukitoka hapa twende kasi. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua Mungu amekuinua hujajua, ukishaokolewa maana kumeinuliwa, umepandishwa daraja. Maandiko yanasema umetolewa katika kifungo cha giza, umepewa heshima. Japo kwa ibilisi huisonga hiyo heshima na kuizomea ionekane haifai. Unajua siku ile Pentecost, Roho Mtakatifu aliposhuka siku ya Pentecost, watu walisema nini? Wakasema hawa walevi hawa wanapiga kelele, walevi. Wangekuwa wale wamezidiwa na ile nguvu, wangesikia aibu kwamba kweli makelele asubuhi, wasemaelewa. Kila mmoja anaomba pale na nini na nini. Alafu ngenyamaza, wangenywea. Lakini sivyo. Kwa sababu Roho Mtakatifu ni nguvu ya Mungu inatenda kazi ndani ya maisha ya mtu. Au Roho Mtakatifu hutoa nguvu ya Mungu ya kumwezesha mtu. Tunasikia waliposema tu wamelewa hawa ni walevi hawa asubuhi, walevi hawa. Watu wanazomea. Petro akatokea kifua mbele. Sikilizeni. Nani mlevi saa tatu hii? Hebu tumtembeni mitani, nani mlevi? Maneno haya yalinenwa na manabii wa zamani. Na nabii Yoeli leo inatimia masikioni mwenu. Nabii Yoeli alisema hivi, itakuwa siku za mwisho nitamwaga roho wangu juu ya wote wenye mwili. Vijana, wazee, wakina mama watafanya 1 2 3. Kipawa hiki kimeshuka leo. Yo, siku ile ilikuwa hatari. Maelfu walimgeukia Yesu Kristo. Sema amen. Roho Mtakatifu sio wa kuinama chini, wa kusimama kiwima wima, kukabili adui, kukabili jeshi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuteka mateka walioonewa na shetani. Pale ofisini kwako wajue kwa umeokoka, unasema Yesu ni mwema. Alafu akikuta uko kazini unafanya kazi na kwa bora kuliko mtu mwingine, alafu kwa muda, kwa wakati safi. Nakwambia mimi nilipokuwa nafanya kazi, walikuwa wanashangaa unafanyaje kazi. Tuko pamoja? Sio kwamba najisifu, lakini nilikuwa nafanya kazi, nikianza kufanya kazi nafanya kazi hasa, alafu na kwa nzuri, ilikuwa safi. Sasa mwisho wakaanza kunirundikia kazi, na hii ufanye mwenyewe, na hii ufanye. Nikamwambia hapana, sitaweza zote. Tusaidie. Kwa nini? Nilikuwa nasema akili ya Roho Mtakatifu inanipa uwezo zaidi. Lazima muone Mungu kwamba nimeokoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilijifunza kwamba Roho Mtakatifu akiingia ndani, si kwamba nilikuwa ni mimi nafanya, nilikuwa nasikia kufanya vizuri, nilikuwa nasukumwa kufanya, nilikuwa na sharti ndani, nilikuwa mfungwa nalazimishwa kufanya vizuri, nilikuwa nalazimisha kuwa mwaminifu. Sio na ile lazima ya hiari, ya upendo, ya furaha. Nasikia kufanya vibaya, kuzorota ni haifai, hainistahili mimi. Kuchelewesha mambo hainistahili mimi. Kuwafanya watu wana foleni kwangu hainistahili mimi. Mimi ni wa kufanya watu waende, watu waende. Maana wokovu ni wokovu pia kuondoa matatizo ya watu duniani.
Na Mungu anatupa uwezo huo, hekima hiyo, maarifa hayo. Watu wasisumbuke, maana msumbuaji ni shetani. Kwa mtu wa Mungu asisumbue kazini, awe mfano kielelezo, kuchapa kazi. Tuseme amen. Mimi sizungumza anayosema mheshimiwa, anasema naye upande wake. Mimi nazungumza Mungu aliyosema. Wakorinto wa mwisho, Wakorinto wa pili sura ile ya pili mstari wa 20. Wakorinto wa pili sura ya pili ya 5. Nasoma maandiko haya. Wakorinto wa pili sura ya 5 na ule mstari wa 20 na 21. Basi tuwajumbe kwa ajili ya Kristo, tuwajumbe, yani wawakilishi, au wakati mwingine nasema tumabalozi, kama kwamba Mungu anasihi, yani anausihi ulimwengu, anasihi kwa vinywa vyetu. Hata hapa Mungu anasihi kwa kinywa changu, anawasihi wasikilizaji, anawasihi kwa vinywa vyetu, kichwa changu. Anasema twawaomba ninyi kwa ajili ya Kristo mpatanishwe na Mungu. Mupatane katika nia, katika mawazo, katika maisha, katika kutenda. Mupatane na Mungu. Yeye asiyejua dhambi alifanywa kuwa dhambi kwa ajili yetu, ili sisi tupate kuwa haki ya Mungu katika yeye, tuwe wapatanishi. Tusimame.